Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabb Musa wa Harun. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mutabi'una al-a'izza, ikhwani, ndugu zangu. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu wa subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye amesifika katika kitabu kitukufu cha Qur'ani pale Allah alipomsifia kwa kusema innaka la'ala khulqin adhim. Ikhwan, ndugu zangu, ama leo biidhnillahi tabaraka wa taala tupo katika kipindi changu hiki cha ndoto yako maisha yako, na leo nitazungumzia ndoto ya kumuota simba usingizini, al-asad fil manami. Kumuota simba usingizini kuna mambo mengi sana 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 ndani yake kwa mtu ambaye atakayefanikiwa kuiota ndoto hii ya kumuota mnyama huyu simba. Sio simba klabu ya mpira, la, simba mnyama yule wa porini. Ama kabla sijaanza kukuelezea ndoto hii ya kumuota simba, simba amekung'ata, simba anakukimbiza, simba kazaa, simba kauawa, simba ananguruma na kadhalika na mambo mengine mengi. Nini maana zake na mabadiliko ya kumuota simba? Basi inshallah, kwanza nikwambie ndoto yako ni maisha yako, kwa sababu ndoto inakuja kuelezea maisha yako kamili namna yalivyo. Lakini pia ndoto yako ni bishara kwako, kwa sababu inakubashiria yale yaliyokuwa mazuri ambayo uliokuwa nayo hapo awali au unayo sasa hivi, au yale mazuri unatarajia kuja kuyapata, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema utume umekwisha ondoka, walbaqiyati almubasharati, kilichobakia ni mubasharati. Mtume ametumia ndoto kwa kuziita ni mubasharati, na ukitaka kuamini kwamba ndoto kaziita kwa jina hilo la mubasharat, anasema arruya thalatha faruya bushra min Allahi ta'ala, bushra min Allahi ta'ala, yani ni bishara. Kwa hiyo pia ndoto ni zipo ndoto za bishara kutoka kwake Allah, na zipo ndoto ambazo ni za shetani, na zipo ndoto ni za nafsi yako mwenyewe. Sasa kwa hiyo tunasema ndoto yako ni bishara kwako, kwa sababu inakubashiria yale mazuri mazuri kwenda kuyapata. Mathalan, ulikuwa unatafuta kazi kwa muda mrefu, labda unayo kazi kwa muda mrefu, una cheo chako, una biashara zako, una mali zako, una magari yako, yani yale yote mambo mazuri mazuri ambayo ulionayo au unatarajia kuja kuyapata. Lakini pia ndoto ni nidhari kwako, kwa sababu inakuhofisha yale mabaya ambayo yanaweza kuja kukutokelezea. Edha awali ulikuwa nayo maradhi, mitihani, umefukuzwa kazi, au sasa hivi ndio unayo sasa kwamba kazini hakuna raha, wewe na mkeo hamuelewani, au huko mbeleni kuna matatizo yanaweza kuja kutokea. Leo hii mama yetu ndio yupo kitandani sasa anaugua, kwa hiyo unakuja kuletewa ile picha kamili ya mama aliyopo hapo kitandani, nini shida yake na nini kifanyike. Kwa hiyo usidharau ndoto yako, usiitupe ndoto yako, usiione si lolote si chochote ndoto yako. Kwa hakika utakuwa umepoteza kitu muhimu sana katika maisha yako. Ikhwani, ndugu zangu, leo nimekwambia na katika kipindi changu cha ndoto yako maisha yako tutaongelea ndoto ya kumuota simba usingizini. Tunasema al-asad fil manami, kumuota simba usingizini. Nianze na nukta ya kwanza. Kwamba mtu anapomuota simba, usingizini, basi utambue njozi hiyo inakujulisha ya kwamba ukimuota simba usingizini kwamba huyo ni mfalme, huyo ni mtawala, huyo ni ujeuri, hiyo ni kiburi, hiyo ni uchawi, huyo ni mashetani. Simba kama simba nafasirika kwa maana zote hizo, lakini itakuja kunyambulika fasiri moja kulingana na ndoto yako namna gani ilivyokuja. Yani kabla ya hapo ya kumuota simba uliota nini na mpaka kuja kufikia simba, na baada ya kumuota simba kuliendelea habari gani. Ama nukta ya pili ya ndoto ya kumuota simba, tunasema mtu atakayemuona simba kaingia ndani kwake, yani kaja simba kaingia ndani nyumbani kwako, kaingia paka ndani, basi ndo tambua ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo. Kama anasema kama una mgonjwa ndani ya nyumba yako, wakati huo ndio umeota ndoto hiyo, lakini katika hali ya kawaida ndani mwako kuna mgonjwa.
Anasema basi mgonjwa huyo atahiliki na atapatwa na mitihani mikubwa zaidi kuliko hata hiyo alionayo, kutokana na mfalme. Matatizo hayo yatatoka kwa mfalme au matatizo hayo yatatoka kwa mtawala au kiongozi wenu wa wakati huo. Ama nukta ya tatu ya ndoto ya kuota simba usingizini, tunasema asadu fil manami. Atakayeota usingizini akiwa karibu ya simba na kumsogelea, labda pengine akawa anamgusagusa, basi ndoto hiyo inakujulisha ya kwamba utapatwa na shida kubwa sana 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 kutoka kwa kiongozi. Atakuletea shida kiongozi, na mwisho wa siku utakuja kuepukana naye kiongozi huyo. Ama nukta ya nne ya ndoto ya kuota simba usingizini, tunasema asadu fil manami, kwamba mtu anapomuona simba usingizini akimuungurumia, simba na kuungurumia usingizini, lakini akiwa haja kuua, yani hujauawa na simba huyo, basi ndoto hiyo inakujulisha ya kwamba utapatwa na homa kali sana itakayodumu kwa muda mrefu katika maisha yako. Au pia inafasirika ya kwamba utakuwa ni mtu unayeugua homa mara kwa mara. Au pia ndoto hiyo inafasirika kwamba tarajia kupatwa na kifungo cha gerezani. Hiyo ndiyo maana ya kuota simba, nukta hiyo ya nne. Ama nukta ya tano ya ndoto ya kumuota simba usingizini, tunasema asadu fil manami, kwamba mtu anapoota njozi ya simba kisha akawa anampigia kelele yule simba mwenyewe. Yani wewe unampigia kelele yule simba kama unapiga mayowe fulani, mradi yule simba aweze kukimbia, pengine aogope mayowe yako, makelele yako. Basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo, kwamba utapatwa na maradhi ya kukakamaa kwa viungo na minofu ya mwili wako pia itaweza kukakamaa, yani ile tashanujati al-adalat. Lakini pia nukta ya sita ya ndoto ya kumuota simba usingizini, tunasema asadu fil manami, kwamba mtu anapomuona usingizini simba kachukua nyama ya simba. Mtu kaota usingizini umechukua nyama ya simba, au kabeba nyama ya simba, au umechukua mfupa wa simba, au umechukua manyoya ya simba, au kaota au tusema basi tambua maana ya ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo, kwamba utapata mali nyingi kutoka kwa mtawala au kiongozi wako aliyopo kwa sasa, au pia utapata mali kutoka kwa adui yako, ndiye mali hizo utaenda kuzipata. Nukta ya saba ya ndoto ya kumuota simba usingizini, tunasema asadu fil manami, kwamba mtu atakapoota kampanda simba mgongoni, hali ya kuwa ukiwa unaogopa sana, na akawa yani yule simba anakutembeza sehemu mbalimbali, anakupeleka huku anakupeleka kule, basi tambua ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo, kwamba umeupanda msiba katika familia yako na jamaa zako, au utakuwa unapatwa na majambo ambalo hutoliweza kulimiliki. Ndiyo maana yake, utapatwa na majambo ambayo hutoweza kuyamiliki, au umetengeneza misiba katika familia yako au kwa jamaa zako. Nukta ya nane ya ndoto ya kumuota simba usingizini, tunasema asadu fil manami, kwamba mtu anapomuota simba kisha akampanda mgongoni mwake hali ya kuwa haogopi. Ile ya kwanza ilikuwa umempanda simba ukawa unaogopa, hapa unampanda simba sasa huogopi, uko juu ya mgongo wake na anakutembeza huku na huku. Basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo, kwamba huyo ni adui yako anayekufanyia vitimbi, ndiyo maana yake. Lakini pia nukta ya tisa ya ndoto ya kumuota simba usingizini, tunasema mtu anapolala usingizini na akamuota simba, akamuona simba wamelala, simba amelala naye, mmelala naye pamoja, huku ukiwa huna hofu ya aina yoyote ya kumwogopa huyo simba, basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo, kwamba maradhi unayoogopa hayatokupata. Kama kipindi hiki ukaja kuota ndoto hii halafu unahofia kupatwa na korona, basi korona haitokupata, ndo maana yake. Ama nukta ya 10 ya ndoto ya kumuota simba usingizini, tunasema asadu fil manami, kwamba mtu anapoota usingizini kuwa simba kaja mpaka nyumbani kwake na akaingia ndani ya nyumba yake, basi tambua ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo: kama ndani ya nyumba hiyo kulikuwa na mgonjwa, basi mgonjwa huyo atakufa, na kama ndani hakuna mgonjwa, basi utapatwa na hofu Kubwa sana sana kutoka kwa kiongozi wako. Ama nukta ya 11 ya ndoto ya kuota simba usingizini, tunasema asadu fil manami, kwamba mtu anapoota kuwa anajihisi wasiwasi wa kumwogopa simba hali ya kuwa hajamuona huyo simba mwenyewe. Yani wewe unajihisi tu wasiwasi kwamba labda hapo kuna simba, labda sijui simba atakuja kuning'ata, na hali ya kuwa simba mwenyewe hujapata kumuona. Basi ndio njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba hutodhurika na adui yako, yani adui hataweza kukudhuru. Ama nukta ya 12 ya ndoto ya kumuota simba usingizini, tunasema asadu fil manami, kwamba mtu anapomuota simba na akamuona simba huyo yupo nyumbani kwake, ila wewe mwenyewe haupo hapo nyumbani, basi ndoto hiyo inakujulisha yafuatayo kwamba tambua kwamba kiongozi wako atakudhalilisha ingawa hatokudhuru. Kiongozi wako atakudhalilisha ingawa hatokudhuru. Ama nukta ya 13 ya ndoto ya kuota simba usingizini, tunasema asadu fil manami, kwamba mtu anapomuota simba na akamuona simba huyo akiunguruma, akimuungurumia, akamuona simba huyo akikiungurumia kitu kingine. Sio kwamba yule simba anakuungurumia wewe, bali simba yule anakiungurumia kitu kingine bila ya kufahamu kuwa simba huyo anakiungurumia kitu hicho. Basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba utapata kitu kitakacho kusaliti wewe na adui yako. Itategemea muungurumo wa simba huyo una ukubwa wa kiasi gani, basi na usaliti huo utalingana na ukubwa wa sauti ile ya simba uliyoisikia. Ama nukta ya 14 ya ndoto ya kumuota simba usingizini, tunasema asadu fil manami, kwamba mtu akiona usingizini kamuona simba, basi tambua njozi na kujulisha mtagombana na adui yako. Ama nukta ya 15 ya kumuota simba usingizini, tunasema asadu fil manami, kwamba mtu anapolala na kuona kuwa kamuona mtoto wa simba, tambua njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo, kwamba utaokoka kutokana na shida itakayokuja kutokea, na adui yako atakukimbia, na mambo yako yatakuwa juu zaidi, na utakuwa na sauti mbele za watu. Hiyo ndiyo maana ya kumuota mtoto wa simba. Ama nukta ya 16 ya ndoto ya kumuota simba usingizini, tunasema asadun fil manami, kwamba mtu anapolala anapoota anakula nyama ya simba, ukaota unakula nyama ya simba, basi njozi hiyo inakujulisha kwamba utapata mali nyingi sana sana na utajiri mkubwa sana kutoka kwa kiongozi wako au adui yako huko alipo. Lakini pia nukta ya 16 ya ndoto ya kumuota simba usingizini, tunasema asadun fil manami, kwamba mtu akiota anakula kichwa cha simba, unakula kichwa cha simba, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba utapata uongozi mkubwa sana sana sana, na utapata cheo kikubwa sana sana sana, cheo hicho kitakuwa ni kikubwa na utapata mali nyingi sana sana sana. Ama nukta ya 17 ya ndoto ya kumuota simba usingizini, tunasema mtu akiona kanunua simba, mtu kiona umemnunua simba usingizini, kwamba yule simba ndo umemnunua pahala unamleta sasa, basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba hutopatwa na huzuni, hutofelishwa maishani mwako. Hizo ndizo maana za kumuota simba usingizini, nukta 17 nimeweza kuelezea. Ikhwan, ndugu zangu, leo niishie katika nukta ya 17 ya ndoto ya kumuota simba usingizini. Inshallah tutakuja kueleza nukta zinginezo zitakazofuata hapo baadaye. Lakini kabla sijakuaga, nipende kuambia ndoto yako ni maisha yako, kwa sababu ndoto yako inakuja kuelezea yale mazuri yatakayokuja kukupata au yale mabaya mazito, midhila, mitihani itakayokuja kutokelezea. Kwa hiyo usikubali kuidharau ndoto yako, usikubali kuitupa ndoto yako, usikubali kuiona ndoto yako si lolote si chochote. Tambua ya kwamba moja ya sehemu kuu ya Mwenyezi Mungu kuongea na mja wake iliyobakia ni katika ndoto tu peke yake. Kwa hiyo ndio maana Bwana Mtume akasema faruya bushra min Allahi ta'ala, zipo ndoto ambazo ni bishara njema kutoka kwa Allah moja kwa moja mpaka kwako, yani ni maunganisho baina yako wewe na Mwenyezi Mungu. Sasa ukidharau unafikiri inakuwaje? Kwa hiyo iko katika hali za namna hiyo. Inshallah nikuage, ni mimi ndugu yako Sheikh Hamis Suleimani, niseme wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.